Atabaki kuwa nini? Mwema. Asanti sana, nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Kile tu huwa nashangaa na viongozi, napenda viongozi sana na ni viongozi wetu. Kwa nini huwa wanazungumza alafu wanaenda? Baada ya kuzungumza wanafanya nini? Na pastor wakati wake wote wamekula, lakini wanataja Mungu kwa katikati, oh, Mungu afanye nini? I don't think we are normally, we mean what we say. And I think it's right time we be sane in terms of burials. Ni nini haswa? Kwa sababu sasa tumekimbiza familia hapa na wao ndio wamefanya nini? Imagine wao ndio wamefiwa. Sisi tutabaki kwetu, tutaenda kula tukifurahi, harusi ikiitwa tutafanya nini? Wao wanabaki na majozi. Hao ndio wanafaa kupewa wakati muda mrefu. Kwa hivyo nimekuambia haya ili ukienda mazishi yoyote yule, tafadhali elewa familia ndio imefi. Wewe utajaribu kuzungumza lakini familia ndio imefiwa. Inafaa kuwa na muda mrefu. Mwalimu wangu aliyenifundisha kabla nisome theology, nisoma course inaitwa journalism. Aliniambia dakika 2 unaweza zitumia kuchoma nchi. 2 minutes. Zile news wewe mnasikia zinakuwa 1 minute 30 seconds. Na mnaongea wiki yote, si ndio? Mnaongea wiki yote, mnaimba sijui Kasongo nini, si wiki yote, si ndio? Na mlisikia 1 minute 30 seconds. Are we together? So ni vizuri tujifunze kuzungumza kwa muda mfupi ili mambo yote yaweze kwenda jinsi inavyostahili. Asante, nataka kutumia muda mfupi maana muda umeisha na singependa tuweze kuchelewesha watu hapa, maana ninajua kuna watu ambao wametoka mbali na wamesacrifice kuja katika mazishi ya rafiki yangu Sylvia. Watu wa Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo alipokuwa anaondoka hapa duniani, kuna maneno ya kipekee sana ambayo aliweza kuyataja, na ndiyo ningependa kuyazungumza halafu niweze kumaliza. Na mada ya mahubiri yetu mafupi sana inasema mbele iko sawa. Ambia mwenzako mbele iko sawa. Mwambie mbele iko sawa. Unajua ukienda wale wanaweka mafuta pale kwa Shell inasema mbele iko nini? Ukikutana na wale watu wa kuweka mafuta wanakuuliza baada ya kuwekea mafuta na mbele iko sawa, si wanauliza hivyo? Alafu nawaambia iko sawa. Sasa ningependa muelewe ya kwamba mbele iko sawa. Na mbele iko sawa namna gani? Yesu Kristo alisema maneno haya, maana Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni hakuwa anaficha watu wake yale ambayo yataweza kujiri. Unaposoma kitabu cha Yohana 16 aya yake ya 33, Yesu Kristo aliweza kusema maneno haya. Akasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Akasema ulimwenguni mtapata dhiki. Mtapata nini? Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo Yesu hakutuficha. Alituambia hapa ulimwenguni tutapata nini? Tutapata dhiki. Unajua kuna watu wamekuja hapa kuomboleza, lakini najua kuna mtu mpaka anaogopa kwake ataenda vipi, kwa sababu ndoa yake ina shida, si ndio? Kuna mwingine haelewi hata watakula nini kwake, kwa sababu kuna mahitaji ya kifedha nyumbani kwake. Kuna mwingine hata washakosana na ndugu yake, haelewi mambo yake yatakuwa namna gani. Ambia mwenzako mbele iko sawa. Kuna wale wanahuzunika kama familia ya Teresia na familia hii yote ya jumla ya mzee kwa jumla ama familia ya mzee Ayaye, wanahuzunika maana wameachwa. Pia nao ningependa waelewe ya kwamba mbele iko nini? Mbele iko sawa, maana Yesu amesema dhiki tutapata. Na ndio maana tuko na dhiki tofauti. Hii ni ile tumepata moja ya msiba wa rafiki yetu. Lakini kuna dhiki za aina nyingi ambazo tunapitia katika maisha yetu. Lakini Yesu Kristo alituambia ya kwamba tujipe moyo, yeye ameushinda nini? Ameushinda ulimwengu. Watu wa Mungu, niwaambie ukweli wa mambo ni kwamba dunia hii ambayo tunaishi kwa muda ambao tutakuwa hapa kabla Yesu Kristo aweze kurejea, ni dunia ya taabu, ni dunia ya machungu, ni dunia ya mambo magumu sana. Na Si dunia itakuwa sawa sana hata pale maisha ya usoni. Tunaweza jaribu ndio kama binadamu kuweka mambo yaweze kuwa sawa sawa kidogo, lakini dunia hii baada ya kuanguka chini ya dhambi, kile kidonda na matokeo ya dhambi bado kinamuumiza binadamu, kinawaumiza wanyama, kinaumiza hata mimea, kinaumiza hata hali ya anga. Na ndiyo maana sasa lazima tujiulize, tumaini la binadamu zaidi ya magumu haya yote lipo wapi? Tumaini lipo hapa. Yesu amesema, mimi nimeushinda ulimwengu. Ambia mwenzako mbele iko sawa. Iko sawa kwa sababu Yesu alishinda nini? Kifo. Kama kile dada yetu pale Sylvia amelala pale. Kuna wakati Yesu Kristo alikuwa amelala kaburini kwa muda wa siku 3, si ndio? Na si alifufuka? Ambia mwenzako mbele iko sawa. Kwa sababu kuna ushindi juu ya mauti. Na ushindi huu uliletwa naye Yesu Kristo, kwa maana alikufa. Maandiko husema kuwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kunasema kwamba Yesu alikufa na akafufuka akiwa malimbuko ya kwanza. Malimbuko kwa kimombo inasema first fruits. Kwa hivyo alifufuka ikiwa ishara ya kwamba yeyote ambaye atakufa aingie kaburini akiwa ndani ya Yesu Kristo, kuna wakati atafufuliwa. Ambia mwenzako mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Maana hapa wacha niwaambie watu wa Mwenyezi Mungu, by the way, maandiko yanasema kuwa maisha ya binadamu miaka ambayo amepewa ni miaka mingapi? Ni miaka 70. Na tunaambiwa ikizidi ni ngapi? Na ni miaka ya machungu, si ndio? Wangapi wako 70 hapa? Hawezi ongea, wanaogopa sana. Lakini pia wao waelewe, hata wakilala pale wakiwa ndani ya Yesu, mbele iko nini? Mbele iko sawa, watu wa Mwenyezi Mungu. Wacheni niwaambie, shetani hufanya kazi na mbinu moja. Mbinu ya shetani ambayo huwa anafanya kazi inaitwa disappointment. Kuua watu nyoyo na kuwafanya waone kana kwamba Mungu hajali na hayupo na hakuna jambo ambalo anashughulikia la binadamu. Lakini tawaambia, hata wakati tunazika mpendwa wetu, msichana wa umri mdogo, bado Mungu yupo na ni yule yule. Na hatuwezi kubali shetani atawale katika maisha yetu. Nitaambia dada yangu Teresia, maana ni mama, najua tumeomba na yeye kwa muda mrefu. Nitakwambia hivi Teresia, ya kwamba ijapokuwa msichana wako ambaye alipata alama 400 na zaidi, ambaye alipata alama ya A- na ukakuwa na tumaini sana ya kwamba mimi itakuja kusaidia katika maisha yako, hata kama hayupo, bado mbele iko sawa. Mbele iko sawa, maana mbele yetu haiongozwi na binadamu, inaongozwa na Yesu Kristo ambaye ametangaza ya kwamba ameushinda ulimwengu. Hata wewe ambaye ulipigwa na mume wako jana, hebu jisemee moyoni, mbele iko sawa. Na wewe utapigwa leo jioni, sema mbele iko sawa. Na wewe hujapata kazi kwa sababu ulisoma ukamaliza, jiambie moyoni, mbele iko sawa. Iko sawa kwa sababu Yesu aliyekuumba na akakuokoa aliushinda nini? Aliushinda ulimwengu. Na yeye ako na tumaini, si kwa sababu ya maisha haya, ako na tumaini hata zaidi ya kaburi. Na ndio maana nikimaliza kitabu cha Isaya, watu wa Mwenyezi Mungu, Isaya 25 aya yake ya 8, ningependa niweze kuwasomea pale ili tusiweze kulia kana kwamba hakuna jambo ambalo Mungu ameweza kutuwekea mbele yetu. Isaya nimesema ni 25 aya yake ni ya 8. Maandiko yanasema hivi, sikizeni vile Yesu atafanya wakati atakaporejea. Maandiko yanasema amemeza mauti hata milele. Sema mbele iko sawa. Maana maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati utafika ambapo mauti yatakuwa yamemezwa nini? Yatakuwa yamemezwa milele. Na maandiko yanazidi kusema ya kwamba na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa. Sema mbele iko sawa. Kwa sababu hii ni aibu. Aibu ya mtoto mdogo wa umri mdogo kufa si ni aibu? Lakini kuna siku ambao maandiko yamesema Mwenyezi Mungu mwenyewe ataondoa hiyo nini? Hiyo aibu. Aibu, samahani. Na maandiko yanamaliza kwa kusema ya kwamba Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso za watu wote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Bwana asifiwe.
Haya ambayo tumeshuhudia ni ya muda mfupi tu, watu wa Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya hapa parapanda ya Yesu Kristo italia, na yeyote aliyelala akiwa ndani yake atapewa mwili ambao hautakuwa ni mwili wa mauti. Tutaishi na Bwana siku zote, atakuwa Mungu wetu na tutakuwa watu wake. Ambia mwenzako mbele iko sawa. Mwambie hata school fees ya watoto mbele iko sawa. Hata ndoa yako mbele iko sawa. Na mengine yote ya maisha yako, ambia mwenzako mbele iko nini? Kwa maana Yesu ndiye mlinzi wetu, ndiye kiongozi wetu, ndiye amepanga maisha yetu ya siku hizi na siku zijazo, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naita familia hapa kwa upesi tafadhali. Mkubali kuja hapa hata kama mliombewa na wazee, kujeni tuweze kuombea kwa njia ya kipekee. Kuna pastor niliona tulisoma na yeye Baraton. Mimi ni mzee kidogo, msiangalie sura. Kuna pastor tulisoma na yeye, pastor karibu, wazee wa kanisa wote walioko hapa. Kuna pastor wa PAG nilimuona hapa. Kujeni tuzunguke hii familia. Naomba tu familia mkiongozwa na mzee pole pole tu kwa muda mfupi mje hapa familia yote tuwakabidhi mikononi pa Mwenyezi Mungu. Sister Teresia kuja hapa, maana katika Yesu Kristo tunaamini mbele yetu iko sawa na mambo yote yatakuwa sawa. Wazee mnazingira hii familia secular ili tuweze kuombea kwa njia ya kipekee. Familia ingieni hapa katikati, wale ambao ni wazee waketi. Teresia pia anaweza pewa kiti aweze kuketi pale ili tuweze kuwaweka kwa maombi. Wazee tafadhali harakisheni, tuweze kuwazunguka hapa, tutengeneze sako, tuweze kuwazunguka vizuri ili tuweze kuinua mikono yetu na tuweze kuwabariki kwa njia ya kipekee. Na acha niwaambie watu wa Mwenyezi Mungu, hii familia ni familia ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Unajua kuna watu wakati familia imefiwa wana historia ndefu ndefu sana, wanajua sana, wanaongea sana. Hii familia nitawaambia ya kwamba bado inaongozwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na familia msiogope, msianze kuambiwa oh, mauti imeingia kwenu, oh, endeni sijui kwa nani awafanyie nini. Mbele iko sawa, nyinyi ni wa Yesu Kristo, na kile amekusudia na nyinyi lazima akitimize. Muabudu Kristo, mmuamini yeye peke yake ili awaokoe katika maisha haya na maisha yajayo. Basi pastor, nitakupatia nafasi hii, tatuweka mikononi pa Mwenyezi, weke familia mikononi pa Mwenyezi Mungu. Wazee wote tuinue mikono yetu juu kama ishara ya kubariki hii familia na kuwaitia ulinzi wa Mwenyezi Mungu.
Baba na Mungu wetu tupendayo ishie milele, ni masaa matakatifu tunasongea katika kiti chako cha enzi tukiomba msamaha wa kipekee kwa umati huu wote ambao umesimama hapa wakiwa wanaomboleza. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Hii familia ya mzee Ayaya tunaikabidhi mikononi mwako. Wamempoteza mtoto mchanga ambaye alikuwa ni taa katika hii familia, sasa amelala. Leo ni siku yake ya maziko, lakini Mungu wetu, hii familia tunataka uwe tegemeo lao kuanzia sasa na hata milele. Tunajua shetani anawatafuta usiku na mchana, anataka kuwameza, lakini Mungu tunakuomba uweze kuwazingira na damu yako, malaika wako watakatifu waweze kuwawekea ukingo ulio mwema, uwazingire siku zote, uwalinde kuanzia sasa na hata milele. Shetani tunamkemea katika jina la Yesu. Shetani tunamfunga na kumtupa baharini katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yake tunaifunga na kuichoma na moto wa milele katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wako wameweza kuzingira hii familia, Baba, uweze kuwazingira pia siku zote. Wanapomaliza leo, Baba, uwe taa katika nyumba yao, uweze kung'aa siku zote katika roho zao, uweze kuwafunika siku zote na uwe tegemeo lao, ili Mungu waweze kukuangalia juu ya msalaba, wache kwako wapate uzima wa milele. Tunapomaliza mkutano huu, Wakati utakapoondoka hapa Baba, kuna wengine wanatembea na magari, wengine wanatembea na miguu. Uwe dereva yetu, uweze kutulinda sote tutakapofika salama salimini. Jina lako litainuliwa milele na milele. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, uwe pamoja nasi siku zote. Tumejiachilia kwako katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Amen.
Amina. Asante sana wazee, mnaweza salimia familia. Upesi upesi tuwapatie mkono wa baraka kisha tuweze kuondoka. Halafu MC mzee, uandae haraka vile mwili utaingia kwa gari ili tuweze kuenda mahali ambapo tutamlaza dada yetu, tuweze kumaliza ibada yake na ili tuweze kuelekea nyumbani tukaandae Sabato. Asante, asante Pastor. Usidelay mzee.
Asante, asante wasee wanapoendelea kumaliza, familia watatangulia pale nyumbani, sehemu ni kidogo, familia watafika pale na wasee wachache. Kwa hivyo asante kwa vile tunaendelea kumaliza. Asante kwa vile tunaendelea kumaliza. Kuna mzee ambaye ametoka mbali. Yule mzee ametoka Kericho. Yule mzee, karibu karibu, dakika moja, salimia watu. Umetoka mbali, umetoka mbali, jitambulishe.
Mi naitwa Ngeny Ronald. Mi natoka sehemu za Konoin, lakini tunafanya kazi kule na Teresia. Ningesema historia mingi kwa sababu kile huyu mama alikuwa anakata mboga ndiye mtoto asome, haikukuwa historia rahisi, lakini tunasema alale vizuri. Nimetoka Nairobi mpaka hapa. Ningesema maneno mengi kwa sababu nyinyi